Huu ndio uwanja ambao utamuona Mpanzu anateleza kama kambale. Ushamuona kambale kwenye eneo lake la kujidai la matope.
Ndio.
Unaijua mwaga maji tucheze kama kambale. Hapa ndio utamuona Elie Mpanzu akiteleza kama kambale baba. Hapa ndio utamuona Elie Mpanzu akifanya ubaya ubwela into practical. Kaka, uwanja ni wa Elie Mpanzu Volcano. Hapa ndo utamuona Kibu Dennis Prosper. Unajua Kibu Dennis viwanja vizuri kama hivi vyenye mandhari ya Ulaya. Unajua Kibu Dennis ana mentality ya Kiulaya. Viwanja kama hivi ndo viwanja vya Kibu Dennis Prosper. Kibu ana chenga yake moja, ikipigwa mali afu adui umekaa hapa kama ana
Ngoja, ngoja. Weka vizuri kaka. Weka vizuri. Weka vizuri hapa. Tuende hapa chini. Hapa chini. Nataka tuende vizuri. Njoo chini hapa. Tuoneshe ukifanyaje?
Kibu Dennis ikiwa inakuja mali pap anapewa mali kwa mfano na Kapombe hapa, mpinzani amekaa
Huku inapotokea mstari. Niliposimama mimi hapa.
Kibu Dennis ana waga anagonga kwa hapa hivi pap, unamzunguka mtu huko
Unakuja huku. Hapo ile adui anaenda wapi? Adui anakuja huku. Hapo anaenda huku, anaenda huku.
huyu adui anafuata mwili, Kibu anageukia hapa, wewe unageuka sasa hapa.
Mpira unakuja nyuma.
Sasa wakati wewe unageuka, Kibu tayari ameshakaa kwenye line, anaondoka baba katika uwanja
Kashaondoka. Na acha bwana, sasa chenga gani hiyo kaka?
wewe rudia video rudia video za Kibu.
Kaka, hiyo chenga hiyo.
Sasa kuna nyingine ikipigwa kama anaigusa hapa hivi pap, umeona?
Kama hivi hapa, Papa, adui anaenda.
Akishageuka, akishaigusa hapa, unajua Kibu sio kama nani semi trailer, anakata kona ndefu namna hii. Kibu anageuka hapa hivi. Akishageuka hapa, huyu wewe si unatazama mwili, kumbe Kibu wewe, Kibu mali ameshaiachia hapa.
Napata mwili. Mimi nakuja huku.
Kibu anageuka hapa, una kwa mgongoni, na Kibu akisha kuweka mgongoni,
Kona kwa mgongoni huko. Acheki na wowote.
huwezi kumpata, labda aanguke, anaondoka na mali. Sasa uwanja kama huu ndo utamuona vizuri, utamfaidi Kibu Dennis. Jean Charles Ahoua.
Awa.
Sasa hapa ndo utamuona Jean Charles Ahoua. Ndio maana nimewaambia watu, nimewaambia Wazanzibari, wao hawajawahi kuiona Simba inayokuja tarehe 20. Wameiona Simba ikicheza hapa Muungano, Simba ikicheza Mapinduzi hapa, ikicheza baadhi ya mechi za ligi kuu ya NBC, lakini hawajawahi kuiona Simba ya tarehe 20. Wataona kila kitu kipya. Sasa mechi kama uwanja kama huu ndio striker refu kuliko goli, ana uwezo wa kuswing vizuri hapa, sababu nyasi inamruhusu, ana uwezo wa wewe bwana Tobi.
Ah, bwana mimi sitaki bwana.